This long.
No, nasema it's just a guy.
Mpaka kwa wazee wa kijiji, how can you do this?
No. Hey, babe, susikize guys, umwambie sikize.
Go. I don't want to see. Come on.
Gosh, please babe, susikize.
Mimi usigongwe na gari unajua.
Yeah? Please, mama.
Usije.
Babe, cheki. He's just a guy alikuwa na chat na beshte yangu. Sasa huu ni nini? Cheki, unaamini mtu wa siku moja? Yeah? Please, acha kunifuata. What's wrong with you?
Hata mimi nikujie reasons.
No, I'm saying,
Sasa wewe what happened? Si ni the whole point ni wewe umenini?
my God. Unajua by the way, hakuwa na hizo ideas, ni wewe umempea. It's just a
Ah, hajakuwa na issue, but unajua hii ni life, kuna ups and downs.
Kuna ups and downs.
Yeah, nikimpata nilikuwa chini vile, akanivumilia, sikuwa na fedha vizuri. Nilikuwa mbaya, akanivumilia, tumekuja kabisa, maisha imetukanyaga pamoja, imetupiga pamoja, hajawahi nitoroka. Hajawahi nifanyia kitu ambao naweza fanya nimshuku kabisa yani. Amekuwa na mimi, she has been the best. Sijaipenda hivi vile ambavyo nimependa Shiru. Yeah, huyu amekuwa ndio kila kitu kwangu. She has been my everything, yani kila kitu. Mimi I have no time kuangalia kupenda nje, unaona? I'm really busy, nimekuwa busy sana. So every time nikifikiria tu msichana, I think of my Shiru, no one else. So sina time ya kupenda tena. Shiru, sijui nilikosea wapi. Na kama nilifanya kosa, ungeniambia, unanijua vizuri. Ningeomba msamaha, lakini kwa kunikosea hivi, naomba tu Mungu akusamehe.
Hello, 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 guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two, or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcall Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it, guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcall is just a single call away. For more packages, for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcall, always there for you. Mambo vipi kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV, where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, what are you waiting for? Take that opportunity, take the privilege, mazeko, subscribe to your number one online TV, where we bring you nothing else other than entertainment bangers. It's exactly at 6:30, ama 6:45, yeah. And I've been waiting for this guy. You've seen him. Imeniletea, I won't say imeniletea shida this time, because guys, when I choose to sanitize, you always choose. Mkikubali juu ya 6K ole wenu. But tukiwapata, we still insist on exposing bad relationship. We don't want to bring problems to kids while helping and motivating and empowering good relationship. Therefore, if you new here, guys, support every team. Ukiona hapo kwa pinned channels, una support all those teams. Hao ni watu wazuri wenye wanafanya kazi vizuri. Anyway, ladies and gentlemen, sitaki kuongea sana. Nataka tu cameraman unipeleke introducing my guest. We want to have a story. I looked for him since morning. Akaniambia saizi ndiye amemake kukuja, nikasema sawa sawa. So cameraman, if you can zoom out, tupeleke direct to my guest. Tuanze. Karibu sana ndugu.
Asante sana.
I saw you are a calm person. I don't know. Nataka tu kwanza kwa ufupi unaweza tuambia what are your actual names ama what are your names, full names?
Okay, kwa majina mimi naitwa Samuel Obiero.
Samuel Obiero.
Yeah, yeah.
So Samuel Obiero, we don't want to waste a lot of time. Yesterday niliwapata. Whatever happened, happened. You, your wife and Kafo. Kwanza nataka unieleze kitu. You and your wife saizi. How is it sahi? Toka jana hadi sahi. Are you talking? How are things? How are you cooperating? How are you cooperating in the house?
Ijakuwa rahisi kwa sababu sikuwa natarajia kitu kama hii. Saa hii hata nimemwacha tu kwa nyumba, toka jana sijaingia kwa nyumba.
Ujaenda kwa nyumba?
Yeah.
Umekuwa wapi wewe?
Nimekuwa kwa friend. Yeah. Who is my best friend. Yeah.
Aya, acha nikuulize, and you seem a calm person. Acha nikuulize tu kidogo. Mlianza kudate aje? I want to understand your story. Because mnaniambia ushalipa ruracio nini. Can you just give me your journey kidogo kabla tuelewe side yake. Kwanza anaitwa nani?
Okay, anaitwa Nim Shiru.
Nim Shiru.
Yeah.
So this Shiru wako sasa, mlipatana wapi mkaanza kudate under what basis? Like hebu tupatie one two stories tu.
If I remember well, tulikuwa na first, mi ni mchezaji, mi hucheza basketball. Yeah. So kuna siku tulikuwa na game Kasarani Stadium.
Kasarani Stadium.
Yeah, that's where we met.
Which year was this?
It was on 2016 October. Hapo October, yeah, October hapo. Yeah, that's how we met. Tuka exchange number, then tukakaa for like ilikuwa like October, November and December. Yeah, sasa tukajuana zaidi. That's how I came to know her.
So mlianza kudate ile officially, ile yenye amesema yes we are officially lovers ni when?
Ilikuwa 2017 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, February.
Yeah.
That's when you started sasa officially.
Yeah, ndipo tulianza uhusiano wetu sasa.
Ile the real sasa love.
The real, yeah.
Oh, kumaanisha hata ni February na hii ilikuwa February. So you are marking your fifth year this February.
It's a coincidence. But nasema tu ili happen tu tukubali.
So hata nikuulize now cause story yenu is a bit technical, cause niliona your mpenzi wako ni mtu joyful sana, ana shida nini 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 ili happen? Have you ever suspected her with another lady? Ushaimuona with another guy, I mean?
To be honest with you, sijawahi. Na sijawahi fikiria kama anaweza fanya kitu kama hicho. Kwa vile ule muda wote tumekaa na yeye, sijaona signs, sijaona hata siku moja kusema kweli. Yeah, like kuna siku zingine mi nachukua simu yake, lakini si kila time, but mostly mi huchukua simu yake, but sikuwahi shughulika na like tuseme niangalie sana into deep details. Yeah, I guess.
Of course, sasa ulisha plan, mlishafikishana ruracio ulilipa which year?
Yeah, ilikuwa December last year.
December last year.
December last year, yeah, tulienda kwao, tukalipa vile ruracio. Na unajua mi natoka Kisii. Na sisi Kisii kama umeamua mtu ni huyo, unabeba wazee wa kwenu, mnaenda kwao, mnalipa mahali, ya sasa mnangoja harusi. Actually tulikuwa tunangoja our final wedding. Official tukue couple. But kenye imehappen ndio hii sasa.
Ushaenda, ushabeba wazee, mko kijiji ndio mshalipa. And then recently nikiangalia, cause I want to first understand your previous journey. Hizi time zote kuna vile mlikuanga na issue ama nini?
Hajakuwa na issue, but unajua hii ni life. Kuna ups and downs.
Kuna ups and downs.
Yeah, nikimpata nilikuwa chini vile, akanivumilia, sikuwa na fedha vizuri.
Nilikuwa mbaya, akanivumilia. Tumekuja kabisa, maisha imetukanyaga pamoja, imetupiga pamoja. Hajawahi nitoroka. Hajawahi nifanyia kitu ambayo naweza fanya nimshuku kabisa yani. Amekuwa na mimi. She has been the best. Amekuwa kando yangu kila time, nikiwa na shida, nikiwa kwenye furaha, zote tumekuwa na yeye kabisa. Hajatoka kabisa yani. Lakini kwenye hii imetokea ndo hata nashindwa kuamini.
Shindwa kuamini. Ulienda, you traveled. Nilisikia ulitravel. Mlienda wapi kwanza hiyo time?
Yeah, vile nimekuambia I'm a basketballer. Tulikuwa tumeenda Zimbabwe for one week and hiyo wiki moja Shiru nilikuwa nimempea, nilikuwa nimemwachia kila kitu. Si shopping, do nilikuwa nimemwachia pia kwa hao. Kila kitu ilikuwa poa, tulikuwa tunaongea. Yeah, everything was fine. Kila kitu ilikuwa tu sawa. Yeah.
Hey. Guys, these are some one hell of discussion. Sasa acha nikuulize another important question. Moving forward, juu wanasema ndio hii imehappen. Wazazi wenu wanasema nini ama mandugu zako kama wamesikia hii story ama bado hawajui ama what action are you taking? Watu wamejua?
Kwenye imefikia, si mama yangu ndo sijui kama amejua, lakini mama yake anajua. Hata I guess nimeacha simu kwa gari. Mama yake amenipigia simu ni sijachukua kwa vile sijui namwambia nini. I'm totally confused. Yeah, bro yake tunaongea naye, amenitext akaniambia sisi ni watu wakubwa, we can solve things out. Unaona? But mimi I'm really confused juu sikuwa na expect kama hii. Considering the fact that hizi ni less days tukue couple. I'm just confused.
Ukachukua pete ukatupa.
Yeah, that was the only option I had because I had trusted her so much. Nilikuwa nimemwamini yangu yote. Sikuwa nadhania, sikuwa natarajia kitu kama hicho. Tuseme tu for now hiyo ndio ilikuwa tu option cause hiyo ndio ilikuwa ina mark ile uhusiano wangu mimi na yeye tuko naye.
I've tried calling her, akaniambia she's not willing kukuja hapa. What do you think? Nikiwaita nyinyi wawili kwa show msolve things out.
Oh. Akikuja hapa mimi labda uongee naye, mimi siwezi withstand. I can't stand here and nikae naye niongee naye, I can't. To be honest with you, siwezi.
Mtu anaweza sema labda ilikuwa by a mistake, though hiyo kitu ilikuwa inakaa over time and I think she's the best person who can answer this. But are you willing to forgive ukiulizwa that question?
Right now I have no answer. Siwezi sema naweza forgive kwa vile roho yangu yenyewe imeumizwa. I'm hurt. I'm really hurt.
Ushaipenda earlier before yeye, ushaipenda mtu mwingine this much?
No, not to this extent. Sijaipenda hivi vile ambavyo nimependa Shiru. Yeah, huyu amekuwa ndio kila kitu kwangu. She has been my everything, yani kila kitu. Mimi I have no time kuangalia kupenda nje, unaona? I'm really busy. Nimekuwa busy sana. So every time nikifikiria tu msichana, I think of my Shiru. No one else. So sina time ya kupenda tena. Yeah.
Ukiangalia kamera maybe unaweza ambia Shiru nini? Nataka uzoom tu aniambie anaweza ambia Shiru nini kwa hiyo kamera tu ukiangalia. Talk to her directly, assume anakuangalia. Angalia tu kamera umwambie.
Shiru, sijui nilikosea wapi, na kama nilifanya kosa ungeniambia, unanijua vizuri, ningeomba msamaha, lakini kwa kunikosea hivi, naomba tu Mungu akusamehe, lakini inaniuma sana.
Inaniuma sana.
Cameraman, hata mi nijaribu because I wanted to get your feedback and what's going on. I still have to do if Shiru will accept to come up, well and good. As if we accept, because we also need to know who is this Kafo, what is next. I tried reaching her, unfortunately X. Umeona saizi we are doing this thing late, ndio the guy amekubali kukuja. If you can just bring camera on my side kidogo, dakika moja. I think we are just going to close this show saizi juu place imefika, it's a bit technical and it requires beauty and brain on board. So till next time guys, continue liking, continue subscribing, your number one online TV show. Adios.